Gavana wa kaunti ya Kwale Mstahiki Salim Mvurya mapema leo amekutana na ujumbe kutoka Wizara ya Labour nchini na shirika la Plan International Kenya. Ujumbe huo uliongozwa na Waziri wa Labour nchini Simon Chelugui umezuru afisi ya gavana ili kujadili masuala mbalimbali ya kutetea haki za watoto na pia kufunguliwa kwa kituo rasmi cha kulinda haki za watoto hapa Kwale.
Kazi ambayo Plan International wanafanya kwa kaunti hii tunaitambua sana. Na hivi leo kuna mradi wa Child Protection Unit ambao ni kuwalinda watoto katika Diani Police Station, na shirika la Plan limeweza kutumia milioni 11 kwa mradi huo. Na mimi nataka kusema kwamba kazi hiyo ambayo waziri akiwakilisha serikali ya kitaifa pamoja na shirika ya Plan International wakiwa hapa, mimi nataka kusema kwamba itafaidi sana Wakwale, kwa sababu kwa miaka mingi visa vya dhuluma za watoto vimekuwa vikizidi. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali kuhakikisha wanashirikiana na wadau ili kuweza kuwalinda watoto na kuweka mazingira ambayo watoto wanaweza kulindwa. Changamoto za kijamii ni nyingi, na wakati tutashirikiana ndio zinaweza kusuluhishwa.
I'm also equally excited this morning to preside over one of the most critical facilities and underline the partnership that we've had with Plan International, amongst other partners that support the Ministry of Labour and Social Protection.
And very pleased to be here today with our very worthy stakeholders who continue to support the work that we do here in Kwale and indeed in many other counties across Kenya. Today we're here to officially hand over and launch the Child Protection Unit that we've been able to build with support from the county government, with support from the national government. So it is a wonderful day for children in Kwale, and it's a testament to the collaboration we've had over the years while Plan International has been in this county, but particularly the collaboration we've had with this particular initiative.
Baada ya kikao na ujumbe huo, mstahiki Gavana Salim Mvurya vilevile amekutana na balozi wa Tanzania humu nchini Daktari Joseph Steven Simbachawene. Viongozi hao wawili wamejadili masuala mbalimbali ikiwemo ushirikiano baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya kaunti ya Kwale.
Tumezungumzia na tukatambua masuala muhimu ya kipaumbele ambayo tutaweza kuyaendeleza na kuyaboresha. Kwa mfano sekta hii ya mambo ya uvuvi, sekta ya mambo ya mwani, kwa sababu Tanzania wameweza kubobea sana katika nyanja hiyo. Na tutaendelea kuzitambua shughuli ambazo zitaweza kutuleta pamoja, ikiwemo mambo ya utamaduni. Kwa hivyo kwa muda fulani tutaweza kupanga misafara ya delegations ambazo zitaweza kwenda upande ule mwingine. Lakini kwa ujumla ziara hii imeweza kuwa mwanzo wa mawasiliano, mwanzo wa uhusiano mwema ili kuweza kuwafaidi wananchi wa nchi hizi mbili.
Nimefarijika sana, tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mheshimiwa Gavana wa hapa Kwale. Tumezungumza mambo mbalimbali ya namna ya kuboresha mahusiano kati ya wilaya ya Kwale kwa maana nchini Kenya na Tanzania kwa ujumla wake, kwamba tunadhamiria kuboresha mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kijamii na vile vile kuboresha biashara kwa ujumla wake.